Ilikuwa mwezi ya maombi. We think through prayers and thanksgiving. I was not supposed to minister today, but I'm standing in for our brother Mvai, who had to attend to some matters. Hayuko within Marsabit, but Mungu ni mwema. Turn to me to the book of Psalms, chapter 91. Now, I've never been to US. I've never been to America before, but I've at least watched some movies ambazo zimekuwa acted in that context. Na one of the things ambayo nimekuwa nikiona in most of the European countries like USA, even the United Kingdom partly, ni kwamba that people build houses. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa na nyumba hapa town, lakini apart from ile nyumba ya town, ako na nyumba nyingine elsewhere, either kwa ranches huko ama kwa forests ambayo wanaita kama their hiding place. Na wale ambao pengine hawana hiyo uwezo, utapata kwa ile nyumba yao chini wamejenga tunnels ama ile underground. Yes, wameconstruct nyumba juu iko sawa, lakini pia chini wako na underground. In case of emergency, they quickly run pale. Hata mtu akikuja nadhani hawa watu hawako, lakini kumbe wako pale ndani and all that. Now, today ningependa kuuliza swali. If things go south, mambo yakuwe mbaya kabisa, kiumane, where will you run to? Utaenda kujificha wapi? Bwana asifiwe. Saa hii mambo tu iharibike, saa hii tuseme kiumane, kiumane, hatuombi kiumane, but in case things go south and things go bad, where would you run to for hideout? Our theme of today is the secret place. The secret place. And in the book of Psalms 91, though mwenye ameandika hii Zaburi haijajulikana ni nani ambaye ameandika. Wengine wanasema ni Daudi, wengine wanasema ni Musa, kwa sababu ukisoma 90 ni ombi la Musa. So there are some wanasema ni continuation ya Moses, but some others argue ya kwamba ni David anaandika hii Zaburi. Lakini hiyo sio la muhimu sana kwetu leo. La muhimu ni jinsi ambavyo neno linanena nasi. Na mwandishi wa Zaburi hii anaanza akisema, aketie, for English you'll give me New King James Version. New King James Version ndio tutatumia leo. Inasema kwa Kiswahili, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Bwana asifiwe. In English, other version says, he who dwells in the shelters of the Lord, like NIV. But I love King James and the New King James Version, which says that he who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Now, just to give some briefing, ni kwamba in the past, in the Old Testament, tunaona Mungu akitembea na watu wake, watoto wake wa Israeli. Na among of the things that God used to do with the children of Israel is to make covenants. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa zile covenants ama zile promises, kulikuwa na two types of covenants. Ya kwanza ilikuwa inaitwa unconditional covenants or promises. Unconditional covenants or promises ni zile covenants ambazo Mungu atatimiza whether ukuwe mtu mzuri ama ukuwe mbaya, as long as you are in line with him. His fulfillment does not depend on our faithfulness to him. Bwana asifiwe. Kile ambacho amesema, kwa sababu ameshasema na yeye ni Mungu si mwanadamu, atafanya nini? Atatimiza. Unconditional covenants or promises.
And then there is the second one, which is the conditional covenants or promises. Hizi ni zile ambayo ni 50-50. It's like, I will do for you this if only you do this. Nitakufanyia haya kama wewe pia utafanya haya. Na hii Zaburi 91 ni one of those conditional promises. Bwana asifiwe. Ambayo the psalmist anaandika akielezea watu. Venye imeandikwa inakaa ni kama huyu psalmist anaambia watu mfanye hivi, kwa sababu yeye pia ametembea na Mungu na ameona vile Mungu amesimama na yeye. Now, today, in our world of today, we live in a time where people love to, wanasemanga aje, kureceive. Bwana asifiwe. To claim, proclaim and you claim and what? Bwana, you proclaim and you claim, si ndio? Whatever you claim, si ndio? So tunaishi katika dunia ambayo watu wanapenda kupokea, kupokea, kupokea. For example, in Psalm 91 kuna promises mingi ambazo zinakuwa made pale. Kuna ahadi mingi ambayo inakuwa pale. Tunaona ya kwamba Mungu yule ambaye anakaa sirini mwa Mungu, aketie mahali pa siri pa Mungu, atakaa katika uvuli wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe. Na pia tunaona ya kwamba assurity nyingine ni kwamba Mungu atawalinda. Kwa hivyo tungekuwa wale watu wa kuproclaim, ingekuwa mtu anasema the Lord will protect you. Amen. Bwana asifiwe. But before we go in that direction, what really does the word of God says? Bwana asifiwe. Example ni Jeremiah 29:11. Verse ambayo sisi tumekuwa tukipokea, receive, believe and we walk with it. Jeremiah 29:11 inasema aje? Usiweke. Najua hiyo ameshika. Jeremiah 29:11 inasema aje? Aha. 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 Amen. For I know, hiyo tulikuwa tuna wale motivational speakers walikuwa wakikuja kule shule. Wanasema the Lord knows the plans he has for you to prosper you. Receive S. Na tulikuwa tunapokea. Lakini sikupata A. Now, this is one of the verses that we proclaim, we receive. But do we know, does anyone know what verse 12 says? Usiweke? Kila mtu, almost everybody knew verse 11, si ndio? The good part. Si ndio? Aha, verse 12 inasema aje the same chapter? Chapter 29, it's just the next verse. Aha, Teacher Devi amesema if you obey. Aha. Mwingine mwenye anaweza jaribu verse 12 of Jeremiah 29:11. 29, now verse 12. Anybody with idea? So tuna receive. Bwana asifiwe. Anyway, give us verse 12 of the same Jeremiah. Aha. What does it say? Then you will call upon me. Aha. So ile promise hapo juu it is dependent on. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So we live in a world where kila mtu anataka kuproclaim. Tukiwa huko down kule kwetu, kuna wachungaji hata wanasema ya kwamba hiyo nyumba unaishi sio nyumba yako. Kuna mtu anaishi katika nyumba yako. Kuna mtu anaendesha gari yako. So unapata mtu anaenda kwa barabara, anashika gari ya Pastor Diba, anasema I receive it, I proclaim it. Eh? Bwana asifiwe. Wewe ni nani alikujengea nyumba? Wewe unaenda kuclaim and all that. But the promises of God, some come with conditions. Example, Psalms 91. Indeed, friends, we are assured that He who dwells in the secret place of the Lord will abide under God's shadow. Yule ambaye anaketi mahali pasiri pa Mungu atakaa chini ya uvuli wake. Tunaambia kwamba huyu anayekaa chini ya uvuli wa Bwana, huyu anayekaa mahali pasiri pa Bwana, anasema kwamba verse 3 tunaona, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibiyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibio adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni wako pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Bwana asifiwe. Hizi promises ni mwecheche. Si ni moto moto. Bwana asifiwe. But look at the conditions that are there. What is the first condition according to verse 1? Hizi promises zimekuwa hapa chini. Ziko dependent on which condition? Dwelling in the secret place of. Now, what is the meaning of dwelling? Kudwell. Kuishi, si ndio? Ni kama venye sasa wewe ukitoka hapa unaenda kwako. It's not like a visitor, si ndio? You are dwelling there, you are living there. Aha. Condition number 2 in verse 9. Inakuwa repeated tena verse 9. Give us verse 9. Why would you experience all this? Because nataka tunahubiri pamoja. Why will you experience all this yenye Mungu ameahidi? Because you have made God to be your refuge, si ndio? Refuge ni mahali mtu anakimbilia kujificha wakati kuna mabaya, kumeharibika, si ndio? Unakimbia mahali mnakusanyika hapo, alafu hapo refuge, in refuge area there is security and everything and all that. Aha, so you've made God your refuge, and then you may repeat pale tena, your dwelling place. Bwana asifiwe. And so we see the condition number 1 is that he who dwells in the shelter or secret place of the Lord. Now, time to time, we will see in the Old Testament that the phrase seek the Lord is repeated many times. Mtafute Bwana. Kama Jeremiah inasema, watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapofanya nini? Watakapo, tunahubiri pamoja. Ehe, nami nitafanya nini? Hiyo ni mojawapo ya zile conditions. And so we see that time to time in the Old Testament and even in the New Testament, we see the word seek the Lord. Na anasema kwamba in Jeremiah 29:13, them that will seek the Lord with their diligent heart. Mungu anasema kwamba ukimtafuta utafanya nini? Utampata. Anasema aje 29:13? And you will seek me and find me when you search for me with all your heart. Imagine kama pesa ingekuwa inapatikana tu holela holela, uchumi yetu ingekuwa aje? Kuna wale ambao wameishi miaka mingi kwetu, sisi tuliona kwa sinema enzi za Idi Amin Dada, what happened in Uganda and how the economy ilizoroteka, si ndio? Nilikuwa kuna documentary tulikuwa tuna watch tukiwa primary ya vile watu walikuwa unaenda kununua mkate lakini unabeba briefcase na unaenda kununua tu mkate. Bwana asifiwe. The situation was bad because Economy, money ilikuwa available. Watu, yani the president ali make sure the bank that is printing money printed a lot of money. Alikuwa akikosa pesa, akisota, anapigia Central Bank of Uganda ama the whatever bank ina print money. Print money, print money for me. So pesa ilikuwa available and everywhere. And what did that result? Economy ikaenda chini. Kuna wakati moja, wakati bado sijasoma vizuri, nilikuwa najiuliza budget ya Kenya ni almost sasa hii imefika ni trillion. Sasa mimi nikaa najiuliza na hii akili yangu, government ikipatia kila mtu milioni moja moja, alafu sasa iwachane na wao waishi maisha yao, kutakuwa na maskini kweli? That's how I used to think. But I came to realize when some commodities are made available, life makes no sense anymore. Bwana asifiwe. Sometimes life is worth it. Ukiamka asubuhi, unaenda kutafu. It makes life have meaning. Now, our God, Mungu wetu ni Mungu ambaye anataka watu wake wamtafute. Bwana asifiwe. Ni Mungu ambaye anataka watu wake wamtafute. The Lord desired his people to call unto him and to be with him, not just visit, but dwell. Bwana asifiwe. Verse 9, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umefanya aliye juu kuwa makao yako. Bwana asifiwe. Number 2, we see that the conditions, the promises are fulfilled to that person who trusts in him and made him their refuge. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anataka watu wake wamkimbilie kama chaguo la kwanza. Unajua mara mingi we always have our first priorities. Kwa mfano saa hii shida ikikupata saa hii, kuna yule cousin ama yule ndugu ama yule rafiki ambaye uko nao kwa akili, huyu atakuwa the first person nampigia. But God alikuwa anataka watu wa Israeli wamfanye yeye kuwa kimbilio na tegemeo lao. Bwana asifiwe. He wanted his people to depend on him fully. Alikuwa anataka watu wake wamtegemee na wamtumainie kwa ukamilifu. Na tunaona wale ambao walifanya hivyo, Psalms 91 was not just a verse, lakini ilikuwa ni kitu ambayo wanaona katika maisha yao. Tunaona kama Mfalme Daudi ambaye Mungu anasema aje, he is a man after my own heart. Na tunaona vile Mungu alikuwa anamshindania katika vita. Tunaona wakati moja wameenda vita, wameshinda, lakini wakirudi wanapata nchi yao watu wote wamevamiwa, manyumba zimechomwa, bibi yake na watoto wake wote wamechukuliwa, wamepelekwa, wametekwa nyara. Na Biblia inasema kwamba walilia mpaka nguvu zikafanya nini? Ushawahi lia mpaka ukaishiwa nguvu ya kulia? Yani hasira ya kulia bado iko, lakini kilio imeisha. So the Bible says walilia mpaka nguvu ikaisha. Alafu ilipofanyika hivyo, wale walikuwa naye wakaanza kumrushia lawama, ni wewe umefanya hivi. But what did David do? Alienda kwa Mungu akauliza Mungu, je, nikifuata hao watu nitawapata? Bwana asifiwe. Na tunaona time to time Daudi sio mara moja tu peke yake. Kuna wakati moja wanaenda vita na Mungu anamwambia mtu yoyote asiattack kwanza mpaka wakati mtaona my presence iko imekuja. Bwana asifiwe. Na imagine umeenda vita, umesimama, maadui wana attack, lakini wewe unaulizwa, should we attack? No. Lakini Biblia inasema kwamba Bwana alipokuja, wale ambao waliuawa na uwepo wa Bwana walikuwa zaidi ya wale waliouliwa na mkuki wa wale soldiers. Bwana asifiwe. Praise the living God. Pengine kuna mtu anajiuliza, How does this verse have to do with us? Jesus akikuja, wakati alikuwa anaongea na wanafunzi wake kuhusu maombi kwa Mathayo 6, anaanza kwa kusema hivi, Matthew 6 verse 1. Anasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Mstari wa 5. Mstari wa 5 unasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Bwana asifiwe. How does this Psalm 91 apply to us in our today life? Friends, we live in a world where people work so much for the Lord but don't really have personal walk with Him. Tunaishi wakati ambapo watu wanafanya kazi ya Mungu kwa nguvu na bidii zao zote. Kama ni kuosha kanisa, akosekani. Kama ni kupika, kama kuna retreat pale, akosekani. Kama ni kutoa, kujitolea, akosekani. Ako kwa kila kitu, every department ako nayo katika kanisa. But they don't really have personal walk with God. Bwana asifiwe. People in public respected for how they labor and devote themselves in the work of the Lord. Lakini wakirudi nyumbani hakuna kitu. Bwana asifiwe. Tuko na watu kanisani ambao wanaheshimika, ambao watu wanafurahi kazi yao, but in their secret place there is nothing. Bwana asifiwe. Christ points this out in Matthew chapter 6 verse 1 and verse 5 to 6. Swali sio kwani Yesu alikuwa against watu kuomba in public? Unajua watu wengi sana sana wanapenda kutumia hii verse na wanasema, unajua ukiwa in public haufai kuomba kwa nguvu, unafaa tu unyamaze, ukae tu ujikunje. This is not what Jesus was trying to say in these verses. The question isn't whether it is wrong or right to pray in public, but rather, beyond that, do you have a personal walk with God? Bwana asifiwe. Tukipatana hapa katika maombi, ndio tunaweza kuwa fervently we pray, tunaomba mpaka unalala chini. Lakini je, ukishatoka hapa kanisani, do you still have a personal walk with God? Ni vizuri sana kupatana katika ushirika. Kuna neema, kuna promise, na pia youths tuko na ushirika wetu hapa kanisani. But after that, do you have a personal walk with God? Do you dwell in the Lord or visit the Lord? Bwana asifiwe. Wewe ni mgeni kwa Bwana ama wewe ni mwenyeji? Kuna mama mmoja kule kwetu, kwa church yetu kule tulikuanga na prayers every new month. Tulikuanga na the first week prayer and fasting. So yule mama ilikuwa ukimuona kanisa amekuja kuomba, ujue ni shida imemleta hapo. Bwana asifiwe. So mchungaji alikuwa akimuona tu anaenda kumuuliza, akimaliza maombi, mama, shida gani tunaweza kusimama na wewe kwa maombi? Bwana asifiwe. The question is, do we dwell in the Lord or do we visit The Lord? Tunakaa kwa Yesu, tunakaa ndani yake, tunakaa mahali pasiri, ama tunatembelea tu wakati tunaona inatupasa kutembelea? We live in a world where watu wanaingia makanisa kwa sababu anajua nikikufa hii kanisa itasimama na mimi na itanizika. Kuna wale wanaingia kwa makanisa kwa different mbali tofauti tofauti. Friends, why are you in the Lord? Beyond the groups, do you seek the Lord at a personal level? Tukirudi kwa Zaburi 91, je, wewe unaketi mahali pasiri pa Bwana? The keyword there is dwell, kuishi, sio kutembelea. Bwana asifiwe. Can it be said of you that you've made God your dwelling place? Unajua mara mingi kama binadamu tunaweza heap up praises. I remember back in my campus time, by God's grace, mimi ni yule ambaye niliingia, I got saved in high school, lakini wakati nilikuwa naenda campus, unajua tukiwa high school kuna wale walimu walikuwa wanatudanganya. Walikuwa wanasema jinyime hapa high school, ukifika high school maisha ni nywe, huko kila kitu ni raha, everything. So mimi nilienda university with the mentality ya naenda kutesa. Sikujua kwamba naenda kuteseka. Bwana asifiwe. Tulienda kule na mentality tunaenda kutesa, tunaenda kukonka. Naona siku hizi kuna mwenye anasema mimi ndo tonka. Bwana asifiwe. And all that. Tulikuwa tunasema tunaenda kule kutesa. But the Lord met me in my first week. The Pwani University Christian Union walikuwa na service. Na personally I love music so much. So nikasikia band fulani hapo inacheza and I was interested kuenda pale, nikapata kumbe ni fellowship ya the CU, walikuwa na service, nikakaa pale. Of course nilikuwa nimeokoka. So alipohubiri, nakumbuka yule student ambaye alikuwa anahubiri akaongea kuhusu wale, because it was our first week ya university. I went to Pwani University. Na wakawa wanasema kuna wale wamekuja kutesa, lakini Bwana ako na lengo na nyinyi. Bwana asifiwe. And I was among the people, and the Lord helped me to walk with him faithfully in the Pwani University Christian Union. In second year, nikapata opportunity ya kuserve as the treasurer of the Christian Union, and third year, nikakuwa vice chair of the Christian Union. Now, during our work in the serving in the executive committee ya CU, watu wanakuona kama yule mtu mtakatifu, ni kama kuwa pastor ama kukuwa bishop wa kanisa. People see you as ni kama yule mtu ambaye haufai kufanya makosa and all that. And even us, we will be in every department. Kila department ilikuwa lazima ukue kwa kila department kufanya kuona kama wako faithful to the gospel ama wameenda contrary to the gospel. But during those days, I was so busy doing the work of God, but I had no time in my personal walk with the Lord. Bwana asifiwe. Nilikuwa niko busy, nilikuwa napigia watu kuwafuatilia, hey, unaendelea aje? Wokovu wako unaendelea aje? Umefanya Bible study leo? Lakini mimi mwenyewe sikuwa nafanya. Bwana asifiwe. Sometimes we are too busy in the church. I remember during my first time wakati nikija Marsabit, personally mimi ni wale watu wa usiku sako. Mimi asubuhi akili yangu haifanyi vizuri, lakini usiku I can be very active. I can even work up to 4 na bado niamke normal time. Lakini asubuhi huwa sipendi sana mtu aniamshe asubuhi. Wacha tu niamke peke yangu. That is always, even my wife knows. Nikilala, nimelala, tafadhali usiniamshe. Nitajiamsha ama Mungu ataniamsha. Na wakati nikikuja hapa, when I was here, I remember I was Nilikuwa napenda sana kufanya editing work. Na editing mara mingi mambo yetu ya media tunapenda kufanya usiku wakati ambapo hakuna disturbance. Unajua saa hii nikiingia hapo nikitaka kufanya editing, mtu amekuja ameknock, oh nataka hii nini nini. So mostly nilikuwa nataka kufanya usiku wakati kila mtu amelala. And I was so busy and committed to editing. I remember one night I had a friend alikuwa anaitwa Isaac Waihenya, huyu wa Radio Jangwani. Mungu amembariki, alipata transfer. Na kuna siku tumefanya kazi na yeye hapa kwa ofisi, na ilikuwa on a Saturday. We worked, tulianza saa 1 usiku na tulimaliza 6 asubuhi. Sasa nikauliza Isaac, naenda kulala ndio niingie kanisa ama nafanya namna gani? On that day nakumbuka nilikuja church nikajiambia nikienda kulala nitakuwa najidanganya nitaamka saa 6. So nikaenda tu nikaoga na nikakuja nikaanza kuset up vitu na nikaanza kukaa hapa nikiintercede pole pole, nikigawia gawia shamba watu pole pole. But then I realized something, that I was so busy with my work, with the work of the Lord, but I was not dwelling in the secret place of the Lord. I was so busy, yani every department, kila mahali niko, lakini kukaa mahali pasiri pa Bwana, register yangu haikukuwa pale. Bwana asifiwe. Mara mingi wapendwa, tunajisahau. Tunajisahau ya kwamba we have a duty to do. Can your children testify of you? Watoto wako wakiulizwa, can they give a testimony of you being a Christian even at home? Bwana asifiwe. Can your neighbors testify of you? Can your parents, for the youths who are here, can your parents testify of you? Or your friends, yule beshti yako mwenye unampenda sana, can they testify that you are saved? Can your colleagues at work, wale ambao unafanya na wao kazi, can they give a testimony of how much saved you are? Friends, as I conclude, the devil does not have a problem with us being busy in the church. Actually, he can make sure that we are so busy and so committed in the church mpaka unakosa kukuwa na your personal time with the Lord. Anaweza kufanya during the day uko busy, uko busy, uko busy mpaka ukirudi kwa nyumba umechoka, unataka tu ukule na ufanye nini? Ulale. But it is God's desire that we make him our dwelling place and not visiting when trouble strikes. Ni tamanio la Mungu ya kwamba sisi tuweze kukaa ndani yake. Yesu anasema, ingia chumbani mwako na uombe yule aketie mahali pasiri, na yeye atakujibu kwa wazi. Bwana asifiwe. Wapendwa, how is our secret place? Je, Biblia yako pale nyumbani inakunywa tu vumbi ama unaifanya kuwa active? Kuna wale tumebarikiwa na wifi manyumbani. Je, are you even faithful at home? We have a long way to go for us youths. Continue to pray with us. But to my fellow youths, maybe ningependa kuwauliza, je, do you have a personal walk with the Lord? Can this testimony be true of you in Psalms 91 verse 9? Can that testimony be true? That you have made the Lord to be your refuge. That you've made the Most High to be your dwelling place. Can this testimony be true unto you today?
Je, ushuhuda huu ni wako siku ya leo, ya kwamba umemfanya Bwana kuwa kimbilio na tegemeo lako, ama umeokoka tukiwa na wewe hapa, lakini tukiachana ni hivyo? Kuna jirani yetu moja kwa kanisa yetu, tulikuwa na ushirika pia kama venye tuko nao hapa Homecell. So it happened that tulikuwa tunajua plot. Unajua Kisumu unapata plots vile tu hapa tu kuna gate. So tunajua anaishi kwa ile plot, lakini hatujui the specific room ambaye anaishi. So ushirika ilikuwa kwake. So tulienda pale tukaingia kwa gate. Sasa kawaida tukasalimia hao wenye walikuwa nje na tukaanza kuuliza, tunatafuta mtu fulani alikuwa kiongozi kwa kanisa. So wakaanza kuuliza na tukasema anaomba kanisa fulani. Wakaanza kuuliza huyu anaweza kuwa nani? Wakaanza kuulizana hapo, wakaanza kuulizana. Nani hapa anaendanga church? Eh? Nani hapa ameokoka? Anaweza kuwa nani? Anaweza kuwa dona mangapi? So yule mama alikuwa anapika pika. So akatoka ni kama alikuwa anakuja kumwaga maji nje. Akasema hata ndio huyu. Wakamwangalia na wakacheka. Na wakasema kumbe mama nani anakuwa ameokoka. Bwana asifiwe. Tuliingia pale tukafanya ushirika na tukamaliza tukaenda. Na swali ilikuwa ni je, majirani zako na wale wote wanakujua, can they give a testimony of your personal walk with the Lord? Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana ya kwamba tusijiweke kuwa busy sana kwa kanisa mpaka tusahau tuko na jukumu la kutembea kibinafsi na Mungu. Kama kuna verse moja ambayo huwa inanishtua sana nikisoma Biblia, ni ile verse ambayo Yesu anasema, on that day many will come. Wengi watakuja. Watakuja. Watasema, oh, mimi nilikuwa Promise, hata Pastor Diba tulikuwa tunaenda na yeye. Hata nani? Mwingine anasema, oh, sisi tulikuwa tunakemea mapepo. But what will Jesus ask? What will Jesus say to them? Depart from me, I do not know you. Mara mingi huwa napenda kujiuliza swali mimi kibinafsi, because you know you can lie to everyone but you can never lie to yourself. Huwa napenda kujiuliza swali, if God would give a testimony of me, what would he say? Watu hapa mnaweza sema, oh, Alex ni kijana mzuri, Alex amesaidia hapa, amefanya pale. But if God would have to give a testimony of who is Alex, what will he say? Will he say that I have made him to be my refuge? That I have made him to be my dwelling place? Na kwako pia, kama Mungu angesimama hapa kutoa ushuhuda wako, ushuhuda wako ungekuwa vipi? Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana tutengeneze uhusiano wa kibinafsi na Mungu. Kuingia mbinguni haitakuwa mbogi, itakuwa wewe pekee. Kuna nyimbo tulikuwa tunaimba, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa. Bwana asifiwe. Na siku hiyo inakuja. Ningependa tu abudu kwa nyimbo moja ambayo huwa tunapenda, ambayo inasema maombi yangu yafike kwako.